Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, anayestahili sifa zote. Waja wa Mwenyezi Mungu, wana Adamu. Nataka sasa niwajulisheni au kung'amua au niseme kufichua ile siri ya Mwenyezi Mungu ambayo aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuona kuna mkanganyiko duniani, Mwenyezi Mungu alichokifanya yeye, yani baada ya Nabii Isa, Yesu na Muhammad, kwamba hawa hawamwamini huyu, hawa wakabaki huku na hawa wakasema sisi huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Utata ambao umeendelea mpaka leo hii. Sasa utata huu Mwenyezi Mungu alisha uelewa. Sasa alichokifanya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Muhammad ni mjumbe wake, ni mtume yeye mwenyewe. Swala la ubaguzi ama upenzi kwamba sisi tunampenda huyu na hawa wanampenda huyu, yeye aliacha kama lilivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye hapendi kelele. Yaani Mwenyezi Mungu yeye kama unaongea naye, ukipata bahati umeongea naye dakika 2 3, azizidi 5, na akikueleza jambo Mwenyezi Mungu ukilielewa itakuwa ni vizuri zaidi. Usipolielewa maana yake unaweza ukafa hivi hivi na hilo swala. Kama vile Muhammad alivyomweleza kwamba nimekupandisha daraja la juu, badala yako wewe hakuna mwingine tena. Kwa kufikiria alivyoelewa, alijua kwamba hakuna mtume mwingine. Mwenyezi Mungu hakumgusa tena kwamba umeelewa vibaya, alimwacha hivyo hivyo. Sasa jibu lake linapatikana sasa hivi, na maana baada ya Muhammad kutangulia mbele ya haki, mimi nimekuja sasa natoa moja kwa moja na picha kwamba we Muhammad, majibu nayo mwenyewe kwenye mwili wako kama nilivyoonyesha kwenye picha za mitume. Sasa baada ya ule mkanganyiko, Mwenyezi Mungu akamwamuru Muhammad, kwa sababu yeye anaendelea ugomvi wenu, yeye hajali. Alichokifanya akamwambia swali mara 50 kwa siku. Muhammad akaona kuswali mara 50 kwa siku, akawa anazidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Nadhani alipozidi kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia sasa swali mara 5 kwa siku pamoja na rakaa zile. Sasa ndo sasa nataka niwaelezeni kwa nini alimweleza mara 50. Kwa hiyo zile rakaa nilipiga mahesabu nyuma kwamba wale mitume wako watano yani Musa, Isa, Muhammad, mimi pamoja na huyo Dansiri. Na nimeelezea kwenye picha zingine kwamba mimi ni mwezi na yule mwenzangu ni nyota. Sasa upandishaji ambao Muhammad alipandishwa zaidi, maana yake alifanya kazi ambayo hata mimi ningeianzia. Sasa jukumu nililonalo ni kubwa. Kwa hiyo Muhammad akapandishiwa moja kwa moja afanye kazi ya kwangu mimi na ya huyo mwenzangu kimaadili, kwa maana kwamba namna ya kuswali, sijui nini, taratibu, tabia njema, yeye amalize, mimi nitapokuja nije na haya ya kawaida na mengine atakaye kuja. Sasa akamwambia sasa swali mara 50, baadaye akamwambia sasa swali mara 5 pamoja na rakaraka. Sasa ile sala ya asubuhi nimesema kwamba ni sala ya Musa, ile ya zuhuri ni sala ya Nabii Isa, ile sala ya alasiri ni ya Nabii Muhammad, na ile magharibi raka 3 ni ya kwangu mimi, na ile insha raka 4 ni ya huyo Dansiri. Sasa hizi raka ukizijumulisha unazipata 17. Sasa katika raka 17 weka nukta katikati, utapata 1.7. Kwa hiyo 1.7 ndo tarehe. Ndio maana huko nyuma nilitaja kwamba kiama kitakuwa tarehe 1 mwezi wa 7, mwaka nikauachia. Nilitamka kwamba nitatamka mwezi wa kwanza. Sasa mwaka jibu ndo lile ambalo yeye alimweleza swali raka 50. Kwa hiyo kiama kitakuwa tarehe 1 mwezi wa 7 Mwaka 2050 ndio maana yake, mwaka 2050. Na kitakuwepo katika wakati gani? Ni lazima tumalize hizi sala za hawa mitume. Kwa hiyo tutapokuja kuswali swala ya insha, kummalizia yule mtume wa mwisho, ndo miaka yenyewe inakamilika pale. Kwa hiyo kiama maana yake kitaanzia kuanzia saa 2 kwenda huko. Sasa huo ndo muda. Sasa yule mwenzangu anayekuja na saa, mimi nawajulisheni kwa ujumla. Sasa kuna mawe ambayo hapa yanaonyesha miaka yenyewe. Sasa hii ni swala la wanadamu, muje nyewe wenyewe muhakikishe, kwa sababu kama mtakuwa mnachukulia tu kama video mtachelewa. Kwa hiyo kiama kitakuwepo wakati huo, lakini hii imebainishwa kwenye mawe na imebainishwa kwenye sala hii ambayo Muhammad aliambiwa swali. Sasa kuna somo ambalo ni refu. Mwenyezi Mungu yeye hutumia sufuri, hatumii namba moja. Namba moja inatumiwa na sisi wana Adamu, kwa maana ya Adamu pale alipoanzia kuzaliwa amehesabiwa moja, kwamba wewe ndio unaanza hapa hesabu ya wanadamu. Yani kufanyika, yani roho kufanyika kimwili umeanzia pale kwa Adamu. Maana lazima tujue kuna roho na mwili. Kwa hiyo roho inajiumba viungo vya ubinadamu. Kwa hiyo ubinadamu wetu ulianzia pale kwa nani? Kwa Adamu huyu wa tatu, roho ya tatu kuumbwa. Kwa hiyo hesabu ndio imeandikwa moja pale. Ndio maana Adamu anaitwa halifa. Halifa manake amerithiwa. Kwa hiyo amerithiwa na yule Dansiri na mimi Adamu. Na ndio maana kuna Adamu na Adamu, na picha nyingi huko nimeelezea. Sasa ninachosema hapa ni nini? Kwamba Mwenyezi Mungu yeye hutumia sufuri. Kwa hiyo katika hii miaka hii utakuja kuangalia kwamba huu mwaka ni 2050. Sasa mitume wake wako watano. Kwa hiyo ukiziondoa hizo sufuri sufuri hizo, manake utapata 5 afu inabaki na 2. Sufuri manake ni Mwenyezi Mungu. Sasa hapo kuna sufuri mbili. Sufuri ya mwisho hii ni yeye Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Sufuri hiyo ya katikati ya Nabii Isa. Isa sasa ametoka katika mwili wake mwenyewe na akaja kufanyika kuwa mwana wa Adamu. Kwa hiyo manake hizi sufuri anaziondoa, akiziondoa zinabaki 2 na 5. Sasa 2 na 5 manake ni nini? Hatuendi mbele tena, ametoa zile sufuri. Kwa hiyo 5 ukitoa 2 unapata 3. Sasa hii 3 manake ni mitume ambao wamehudumu, manake ni Nabii Musa, Isa na Muhammad. Kwa hiyo 2 hii inayobaki ndio mimi pamoja na huyo anayekuja huyo. Mtamuona, ndio maana yake hapo. Hayo ndio mahesabu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika kutoa rehema ama kukuondoshea rehema, anachofanya anaondoa sufuri tu. Ndio maana anasema hivi, toweni, sawa, vile mtoavyo ndivyo Mwenyezi Mungu aongezeavyo. Mwenyezi Mungu huongeza maradufu. Kwa hiyo maradufu imezungumziwa kama zile dufu zinazopigwa na watoto wa madrasa wale zinazopigwa. Mpiga dufu yeye anapiga tu mara nyingi, ukimwambia umepiga mara ngapi hawezi akazijua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huongeza maradufu. Maanake ukitoa shilingi 10, Mwenyezi Mungu kwake yeye anakurudishia shilingi ngapi? Shilingi 100. Ukitoa mbuzi 300, kwa Mwenyezi Mungu inajulikana wewe umetoa mbuzi 3,000. Yeye huwa anaongeza sufuri tu. Na kama mali amekuletea mali ukazitumia vibaya, Mwenyezi Mungu anaweza kaziondosha zile mali. Kwa hiyo anapoziondosha zile mali, yeye huwa anatoa sufuri. Kwa hiyo kama ulitoa labda ulikuwa na magari yako 60, manake kama ulitoa, manake kwamba akikuzidishia magari yanakuwa 600. Kwa hiyo akikasirika Akakuondolea hizo mali zake alizokuzidishia, akiondoa utabaki na gari zako 60. Na ndo pale Muhammad alipoambiwa swali mara 50. Naona lile ilikuwa ni kama anamjulisha kwamba kiama chenu kitakuwa mwaka 2050. Sasa aliposema Mwenyezi Mungu sasa ungetupunguzia ili watu waweze kufanya kazi na nini. Kwa hiyo Mungu akamwambia swali mara 5. Kwa hiyo lile ilikuwa ni jibu. Kama angeng'amua angejua moja kwa moja. Sasa kwa sababu mimi ameniweka kichwani, ameniweka kwenye mdomo, kwenye jicho, nimezionyesha hizo picha huko nyuma. Kwa hiyo mimi ninafahamu. Kwa hiyo ukiswali mara 5 kwa siku, Mwenyezi Mungu anakuwekea sufuri. Maana yake umeswali mara 50. Ndio jibu lake hilo. Kwa hiyo unaposwali ukikamilika mara 5 kwa siku, unashahidia kule kule kwenye kiama mara 50. Sasa zile rakaa ndo siku na mwezi. Kwa hiyo hilo ndo jibu wana Adamu wa ulimwengu kwamba kiama kitakuwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2050. Hilo ndo jibu. Kwa hiyo mmeona Mwenyezi Mungu alipokuwa ameshuka akafanya uumbaji wake, na mmeona sasa kwamba kiama kitakuwa mwaka gani, na tayari ameshatuashiria. Sasa muje muangalie hapa sasa ingine hapa. Hii hapa mnayoiona hii hapa. Hii. Naona muone. Hii ilikuwa kwenye jiwe kubwa sana, lakini nimeshindwa sasa kulibeba hilo jiwe, nikaamua kutoa tu hiki kitu hiki. Sasa hii mkiangalia mtajua hii ni pua. Hii ni pua walimwengu. Kwa hiyo ile sehemu ambayo inasemea pua yako hiyo ina alama ya pembe nne. Kwa hiyo pua tundu moja la pua Mwenyezi Mungu tayari ameshaliziba ili hapa, ameshaliziba ili tundu hili, ameshaliziba ili hapa. Tundu ambalo sisi tunapumulia ni hili hili. Naomba muelewe vizuri. Kwa hiyo hili ameshaziba. Kwa hiyo kama wanadamu mnaona kwamba unapumua vizuri, lakini Mwenyezi Mungu tayari sehemu moja ameshaziba. Na hii pembe nne mnaiona pale pale alipokuwa ametuumbia pale, hii hapa. Huku ndo yeye. Sasa hili na tafsiri nyingi. Maana ya baba walimwengu hamujui vizuri. Mnajua tu kwamba ni wazazi, lakini hamjui ana maana gani. Sasa hapa ameziba. Kwa hiyo tunapumulia tundu moja la pua. Naomba muelewe sana walimwengu. Kwa hiyo haya mambo mimi ninapo nani, sio kwamba nini, mimi ninaelewa. Mimi ameniumba kwa akili yake na nini, kwa hiyo mimi napita mle mle. Kwa hiyo muone hii, hiki ndo kiama. Sasa ingine ni hii. Naomba muone hapa, hii hapa. Hii ni dunia, hii hapa. Hii dunia. Lakini angalieni mshale huu kwamba muda sio mrefu tutaingia kwenye tumbo la ardhi. Ndio huu mshale ameuweka huu. Sasa ile sehemu ambayo nimeonesheni ambayo ina kila kitu. Hebu angalieni hapa, hii hapa imechorwa, hii hapa. Hii hapa. Hii ndio sehemu ile ambayo ninawajulisheni.
Again.
Acha tu. Hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo ndo huko nako kuelezeni. Ndiko alikokuwa ameshuka Mwenyezi Mungu. Sasa hili jiwe lina maana nyingi zaidi. Mimi nimeelekezwa. Naona ukiangalia kwa ndani hapa, hii hapa, hapa utaiona kuna sura yangu kwa ndani. Sasa hapa ndipo walipozikwa Adamu, eneo lenyewe ndiko hapa. Kwa hiyo maiti zao zinaonekana kwa hapa ndani. Ingawa nilionyesha sehemu nyingine kwenye video moja kwamba makaburi yao jinsi yalivyo mpaka walivyofukia na mchanga wenyewe nilionyesha huko huko nyuma. Sasa hapa tunaonekana moja kwa moja kwamba tutalazwa hapa hapa. Kwa hiyo mimi ninaonekana ndo huyu hapa kwa juu hapa kuna sura hapa, na wale wengine wako hapa, kina Adamu wote Wote watano tunakuja hapa hapa. Sasa video zinazofuata nitawajulisheni. Niliwaambia kwamba baada ya kufufuliwa kuna changing. Niliwaambia kwamba weupe watakuwa weusi na weusi watakuwa weupe. Hiyo ndo awamu ya pili. Lakini awamu ya tatu wote tutakuwa weupe. Sasa nitaonyesheni mawe, maana mifano mingi yote inatolewa kwangu mimi. Kwa hiyo mtaona jinsi mimi nilivyo mweupe na ninavyovuliwa weusi wangu mpaka nikawa mweupe, mtaona. Kwa hiyo kuna changing. Sasa changing hii haiwezi kafanyika, wote lazima turudi hapa hapa. Yaani kama ni kuvurugika hapa, tutavurugika hapa. Hapa ndipo atapofanya mambo yake yeye mwenyewe, na ndipo hapo itapotokea tukifufuliwa, utajiona, utamtambua mkeo kwa sura, sio kwa rangi. Ndo hapa sasa. Hilo ni somo lingine endelevu. Kwa hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo utaona hapa ni pembe nne hii hapa, na hii ni dunia. Kwa hiyo hii ni kiama, kwamba mshale ameuweka huu. Kwa hiyo hili jiwe lina tafsiri nyingi. Kuna picha utaziona hapa, ameweka picha yangu hii hapo kwamba niwajulisheni nyinyi, si ulimwengu, na mimi ndo nimebeba ulimwengu. Kwa hiyo kuna maswala mengi. Si unaona sura hii? Utaona sura yangu hii hapa. Maana unaweza kusema kwamba labda na nani, sura yangu ni hii hapa, mnaona nyeusi hii hapa. Hii hapa. Kaichora hii hapa. Kwa huku hii hapa. Na haya ni mataifa. Hii haya yote ni mataifa, kwamba wewe Adamu si ndio chanzo? Kwa hiyo sura mnaiona hii. Kwa hiyo jukumu ninalolifanya hili hapa, mimi sichezi chezi tu. Mimi ni jukumu langu, ndo nanawa, nazungumza hapa. Nazungumza. Kwa hiyo mnaona haya mataifa ameweka mwenyewe, mataifa yote haya. Haya walimwengu muone, mabara nini kila kitu. Na mimi ndo huyu. Kwa hiyo jukumu langu hili alishalipanga, ndo kazi ninatekeleza hii. Kwa hiyo nimependa niwajulishe. Na lingine ni hili. Hili. Sasa yana maelezo mengi. Mnaona hii ni dunia vile vile, lakini kaweka mshale. Sasa yule Adamu aliyetangulia kuzaliwa yule ndo huyu mweupe huyu amemweka hapa. Sasa hili jiwe lina maana nyingi sana. Amelala sehemu hiyo hiyo, hii maelekezo yake. Kuna mambo mengine nitajulisheni siku nyingine. Lakini utaona kwamba hii ni dunia kama nilivyosema, na picha za Mwenyezi Mungu nimeonyesheni zaidi. Kwa hiyo ndo hii ni picha ya Mwenyezi Mungu hii hapa. Lakini mtaona hapa ameniweka mimi huyu hapa. Huyu mnaona sura yangu hii hapa. Huyu Mwenyezi Mungu. Lakini ananionyesha hii ramani ya Tanzania hii. Mnaiona hii? Hii hapa. Kwa hiyo masuala yenyewe yote yatafanyika Tanzania hii. Mnaiona ramani hii. Ramani ya Tanzania hii hapa hii katika dunia. Na yeye mwenyewe ndo huyu. Na mimi ndo huyu. Ndo mwenye jukumu la kuwajulisheni ninyi. Kwa hiyo hii ni hali halisi ambayo ninawajulisheni. Sasa katika hili mtaona kwamba jukumu hili la kukujulisheni, jukumu hili la kukujulisheni kidogo, mwanga kidogo tuweze kuona hizi tena kidogo, tena kidogo tuone tena. Haya, njoo hapa sasa tuangalie kidogo. Nimalizie kwenye hii ya miaka ya kiyama hii. Nionyesheni hili jiwe. Hili jiwe hili hapa. Hii ni sura ya Subhana wa Ta'ala. Hii ni picha ya Mwenyezi Mungu wetu. Anaangalia kwa huku. Hii, naomba muangalie vizuri hii hapa. Ni sura ya Mwenyezi Mungu. Hii hapa. Sasa lina maelekezo mengi, yani kuna maandishi yameandikwa. Kwa hiyo mkija kwenye alama za giza, yani giza, haya ni maandishi yameandikwa haya hapa. Yanasomeka. Yanasomeka vizuri tu. Sasa picha hii hapa Kwenu ninyi, kwa sababu naonyesha kwenye sehemu hii ambayo mimi nipo hapa, kuna nabii huyu wa tano ambaye ni Dansiri, na kuna picha ya Muhammad nani ya huyu Isa. Maana dakika za mwisho kuna watu watatu ambao ndio tunaupeleka huu mzigo mpaka kwenu. Hapa pana picha ya Isa ambaye yuko ye mwenyewe kama amemwegemea. Alafu chini huku kuna sura ya huyu nabii Dansiri ambaye nitafanya naye kazi. Sasa nataka niwajulisheni kitu kimoja. Kwa hiyo jukumu hili lote hili, maswali ya mwisho niliwajulisheni sijui nini kila kitu, yani mambo yote kama mtu hakusikia, je, ulisema kila kitu? Kwa hiyo mwisho kabisa sura yangu hii hapa. Subhana wa Ta'ala ni huyu, mimi ndo huyu. Naomba muangalie picha hii hapa. Hii sura yangu ni hii hapa. Hiyo, naona mnaona hiyo. Huyu ndo mimi. Huyu hapa. Mnaona picha hii hapa. Hii sura yangu hii hapa. Sawa. Hiyo ni picha yangu hii hapa. Kwa hiyo jukumu hili maana yake kwamba dakika ya mwisho nilitekeleza wajibu wangu. Kwa hiyo nilitekeleza wajibu wangu ndo huu, ndo hii hapa picha mnayoona mbele ya Subhana. Na hili jiwe lina maandishi kila kitu, ingawa lina maelekezo mengi. Ukigeuza hivi utaona dunia nini, utaona hii sasa ndo dunia, na utaona mimi ndo huyu huyu hapa. Sasa kwa sababu dunia inataka kupinduliwa, ikishapinduliwa manake tunaenda kumfesi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo dunia inapopinduliwa manake inapinduliwa namna hii. Ikipinduliwa manake Mwenyezi Mungu tunamfesi vizuri, tunamwangalia vizuri tu. Kwa hiyo ndo utaona mimi niko hapa, Mwenyezi Mungu yuko hapa. Na kwa nini? Mimi si ndo baba? Mimi si ndo chanzo cha wanadamu? Na ndo lengo hili. Kwa hiyo nilikuwa najulisheni hivi. Kwa hiyo dakika ya mwisho haya mambo ndivyo yatakavyokuwepo. Niwashe nani tile pale kidogo tuangalie hii. Dakika ya mwisho ndivyo hizi habari zitakavyokuwepo. Kwa hiyo napenda kuwajulisheni kwamba kwa mfano hii hapa ni kama ile nilionyesheni. Hii ni sura ya Subhana wa Ta'ala, naangalia huku. Lakini jukumu ambalo ninawajulisheni kwamba kazi yangu ni kuwajulisheni ninyi. Naomba muangalie kitu kimoja hapa. Katika hili jiwe utamuona huyu. Huyu ni mimi, alafu hii ni sura ya Subhana wa Ta'ala. Naona muangalie hapo. Mnaniona mimi huyu hapo? Mnamuona Subhana wa Ta'ala huyu hapo, huyu hapo, huyu. Kwa hiyo dakika za mwisho anayewapelekeni ninyi moja kwa moja, msalaba uko kwangu, ndio hii hapa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kanitwisha dunia. Amenibebesha dunia, kila kitu, mambo yote nini. Ndio hii hapa muone. Kwa hiyo walimwengu, naomba yani ninaonyesheni hizi picha muweze kuamini moja kwa moja na mchukue hatua. Na hili jiwe ukiangalia, hii ni sura yangu mimi mwenyewe. Hii hapa giza hii hapa, lakini niko na mwenzangu hapa. Kuna huyu mwenzangu alafu kuna mimi hapa. Sasa mimi kanifanya mwezi. Unaona mwezi huu hapo unawaka hapo. Huu mwezi. Na huyu mwenzangu amemfanya nyota. Ndio hii inayowaka huku hii hapa, hii nyota. Kwa hiyo hapa tuko watu wawili, kuna juu huku niko mimi kwenye weusi huku, na huyu mwenzangu ndo huyu yuko hapa. Huyu ndo Dansiri, huyu ndo mimi. Kwa hiyo picha zangu mimi nyingi utakuta amenifanya mwezi, yani mimi ninaona. Mimi ninaona. Kwa hiyo katika jiwe lile la Mtume Muhammad kubwa kabisa lile, nilionyesheni mwezi. Kwa hiyo mwezi ule ambao nembo inatumiwa na Waislamu, manake ndo mimi Nuru. Kwa hiyo haya ambayo ninawajulisheni, mimi ninawajulisheni kwa sababu mimi ninaona mawe yako mengi, yako mengi. Sasa hatua hii ambayo nimewajulisheni, hatua hii ambayo nimewajulisheni ni hatua ambayo nataka muniamini kwamba hivi vitu hivi ambavyo nimewajulisheni kwamba sisi wote ni kitu kimoja, wote sisi ni kitu kimoja, mitume Mwenyezi Mungu wote ni kitu kimoja. Maana yake kwamba mparaganyiko huu wa dini, yani hapa hakuna dini mbili, hakuna dini mbili, dini iko moja tu ambayo Musa aliambiwa, Nabii Isa, Muhammadi, mimi na wewe Dansiri, ni moja tu. Sasa namna na utaratibu wa kufika kwake nitauonyesheni sasa hivi, nitaonyesheni katika hatua ya tatu ili muweze kufahamu kwamba sisi wote ni kitu kimoja, na naomba muniamini muweze kuchukua hatua. Muweze kuchukua hatua. Kwa hiyo twende kwenye hatua ya tatu, tumalizie kwenye masuala haya.